Kibonzo ambacho sasa hivi kinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kinaonyesha kabisa shirika la DW limechora moja moja kati ya kibonzo ambacho kimechorwa na Medi, ambapo ameandika masuala muhimu machache hapa mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenda katika jimbo la Kawe pale Dar es Salaam, ambapo alisalimiana pia na wananchi, lakini pia akizungumza masuala mengi, amegusia kuhusiana na tozo la mambo mengine pia kama hayo. Mama Samia alichanjwa na tunakumbuka vizuri kabisa katika chanjo ile ya Johnson Johnson alikuwa raia namba moja kwa mujibu wa katiba kuchanjwa, na akahamasisha pia watu wengine kuchanjwa, na walichanjwa viongozi mbalimbali pia waandamizi katika taifa letu. Pia Gwajima amepata sura mpya pia baada ya kuonekana kwamba mbishi kuhusiana na hiyo chanjo, akiwa mara kadhaa akikataa hiyo chanjo. Sasa hiki kibonzo kinaonyesha kwamba mama anamuuliza Gwajima, "Gwajima boy, tunachanja ama hatuchanji?" Kauliza swali. Alafu Gwajima anaitikia Mama Samia oye, kana kwamba hilo swali amelipotezea au hajalisikia vile. Sawa. Sasa hata wananchi waliokopa pale, kila mwananchi alijibu kwa kijibu kivyake kwa jinsi ambavyo mama aliuliza. Sasa DW ameandika hivi: katika mkasa wa aina yake hivi leo Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa njiani kuelekea mji wa Bagamoyo ulioko pwani ya nchi hiyo alisimama jimbo la Kawe na kuzungumza na wananchi, ambapo alitumia fursa hiyo kupiga kampeni ya chanjo za ugonjwa wa Uviko 19, lakini alipomsimamisha mbunge wa jimbo hilo na mpinzani mkubwa wa chanjo hizo Josephat Gwajima kumuuliza swali endapo atachanja, mchora katuni wao Medi Jumanne akawasilisha tukio hilo kwa mchoro huu. Unaupa alama ngapi? Sawa, hii ina tafsiri nyingi sana pia, kana kwamba Gwajima hakumwelewa mama, lakini moja kwa moja baada ya kuulizwa hilo swali akajikita akiwa na tabasamu na kucheka, lakini pia na kumsifia rais. Amemzungumza kama rafiki, lakini vile vile pia tofauti na rais amekuwa kama rafiki kwa sababu mara kadhaa alikwenda kuzindua moja kati ya chama pale ofisi za chama katika jimbo la Kawe wakati akiwa makamu wa rais. Sasa Gwajima hakushughulika kabisa kuhusiana na masuala ya chanjo, moja kwa moja alielezea changamoto ambazo zinahusu jimbo lake. Sawa eh? Sasa mama wakati baadaye akaondoka kwenda kule Bagamoyo kwa ajili ya kushuti filamu kubwa ambayo itakuwa inaonyesha matukio mbalimbali ya vivutio vya utalii vilivyopo nchini kwa ajili ya kwenda kuoneshwa huku duniani kuhusiana na hivyo vitalii, huo utalii. Sasa hizo ni taarifa za kufikia rafiki yangu kwamba Gwajima amegoma tena pia na anadhihirisha kabisa upinzani wake kupitia hizo chanjo, na maisha yanaendelea kama kawaida. Hapa ni HTM TV. Asante kwa muda wako, pia umepata yote kuhusiana na Gwajima na hiyo katuni ambayo sasa hivi ina trend sana. Unampa asilimia ngapi Medi?